Niwashukuru sana washiriki wote kwa kuwa watulivu sana kipindi chote cha mafunzo, lakini kubwa zaidi kwa kushiriki kikamilifu kama ambavyo mmefanikiwa na wawezeshaji kuwa wana uwezo ulio mpana ambao umewasaidia kufuatilia mafunzo yao kwa ukamilifu. Ni imani yangu kubwa kabisa kwamba jinsi ulivyoingia humu ndani na kadri ulivyokaa hapa siku 5, nina imani haukupoteza muda. Hapo vipi? Mafunzo haya japo natambua uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana, hasa ukizingatia changamoto za utoaji huduma bora zilizopo mkoani Mwanza. Niwaombe wenzetu wa Chuo cha Taifa cha Utalii wasichoke kuja mkoani kwetu tena kama nilivyowaomba, ili kuendelea kutoa mafunzo kama haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru tena washiriki wote kwa kukubali wito wetu na kushiriki kuzingatia mafunzo haya kuanzia mwanzo hadi muda huu ambapo tunahitimisha. Ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yameongeza ujuzi na yataleta tija katika biashara zenu na kutoa huduma inayoendana na thamani ya fedha, kuboresha maisha binafsi na kujenga uchumi wa taifa letu. Pia ni imani yangu kuwa mafunzo haya yatapunguza au kuondoa kabisa malalamiko ya huduma zitolewazo nchini, hasa katika sekta yetu ya utalii kupitia mafunzo haya. Tutakwenda kuboresha utoaji wa huduma ili tuweze kuchangia katika kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia malengo ya watalii milioni 5 ifikapo 2025.
Shukrani za pekee ziwaendee wakufunzi wetu. Kiukweli wamekidhi haja ya mioyo yetu, kwani walitufunza vyema, na hapa nichomekee tu. Kuna baadhi ya washiriki, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanasema wakipata nafasi au wakitoka hapa watapitia NCT pale wapate mafunzo at least mwezi moja au mbili. Na mimi niseme tu kwa mimi nitakuwa balozi wa hiari wa NCT.
Tumefanya kwa mikoa minane, tumefanya kwa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Mbeya, Iringa na tumefanya na Mara na Mwanza. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu kubwa, kuhakikisha kwamba hiyo mikoa inapata, sio yenyewe tu, lakini kulingana na bajeti ambayo tulikuwa nayo sisi, once bajeti itakapopatikana tutaendelea sehemu nyingine. Lakini mpaka sasa hivi tumefundisha takriban watu 1080 mpaka leo hii.